Asifiwe tena. Tukae kwa utulivu. Bwana Yesu asifiwe tena. Ni mojawapo kumshukuru Mungu amenilinda tokea tulipoachana Jumapili iliyopita hadi nimepata tena kuiona siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa uwezo wetu bali ni kwa uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa muda msema nitaalika waimbaji. Tusimame sote tufungulishe ibada ya teenagers. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Tazama Baba, tunakuja mbele zako tusema ni asante. Asante Baba kwa kuwa umetubariki na siku ya leo Baba. Tunakushukuru tukisema ni asante Baba, kwa maana si kwa uwezo wako, kwa maana si kwa uwezo wetu, ni kwa uwezo wako Baba. Shukrani zetu tunakurejeshea tukisema ni asante. Tazama Baba yangu uliye mbinguni, tunataka tukatusamee dhambi na makosa yetu yote Mungu wangu. Tuliyofanya kwa kushirikisha Baba, tusamee Mungu wangu. Tuliyofanya kwa kusudi Baba, tusamee Mungu wangu. Tuliyofanya kwa bahati mbaya Baba, tusamee Jehova. Tazama Mungu wangu uliye mbinguni Jehova, tunaleta shida zetu mbalimbali mbele zako Baba, nenda kazitimize Baba yangu uliye mbinguni. Tazama Baba yangu uliye mbinguni, tunakabidhi ibada hii ya teenagers mbele zako Baba, nenda kaitakase mwanzo hadi mwisho Mungu wangu, ukaiongoze kama vile ulivyoongoza ibada ya Sunday school Mungu wangu, nenda kaiongeze vyema Baba yangu uliye mbinguni. Kipindi cha worship Baba ukatuongoze Baba, kipindi cha neno Baba ukatuongoze Mungu wangu, hata kipindi cha sadaka na sifa Baba tuongoze Baba. Tunakuheshimu wewe kila kitu Jehova Baba, bali Mungu na unaweza kila kitu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Uko naye. Nyenyekea mbele za Mungu, mwite Yesu katika maisha yako. Asante Roho Mtakatifu. Tazama Baba, tunakuja mbele zako mara tena tukisema ni asante. Asante Baba kwa kuwa umetuongoza katika kipindi cha worship Mungu. Tunasema ni asante kwa kila jambo Baba. Tazama Baba yangu uliye mbinguni, wanawake wameleta shida zao mbalimbali katika mbele zako Jehova. Katika madhabahu yako ni Mungu wangu. Wamekimbilia wewe, hawana msaada mwingine ila ni wewe Baba. Tazama Baba yangu uliye mbinguni, nenda katimizie kila jambo leo wanalotaka Baba. Nenda kasimame na Mungu wangu Jehova. Kuna wale ambao wameleta shida za masomo yao Mungu wangu. Kuna wale ambao wameleta shida za kazi za wazazi wao Baba Mungu wangu. Nenda katimize matakwa yao Baba yangu uliye mbinguni. Tazama Baba yangu uliye mbinguni, kuna wengine kesho wataenda shule Baba. Nenda katakase huko shule Mungu wangu. Kama ndivyo kunasema washiki Baba, nenda kafungulia akili zao Baba, wakaweze kushika masomo Baba yangu. Nenda kaongoze ukawatakase kwa shule, ukaondolee kila roho za kosa school fees Baba, ukaondolee roho zote za kosa karo ya shule Mungu wangu, kila roho zote za kosa shika shuleni Mungu wangu, kila roho zote za kusinzia darasani Baba, tunazikemea tukizikataa katika jina la Yesu Kristo Mungu wangu. Tazama Baba yangu uliye mbinguni, tunakualika kwa kila jambo katika maisha yetu Mungu wangu. Shuka Yesu Kristo na ukatuongoze Mungu wangu, ni katika jina la Yesu Kristo tumepata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mbona mko baridi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Baba Jerusalem ni fire, kwani fire kwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunashukuru Mungu kwa kipindi kilichopita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sitakuwa mrefu sana, tutamwalika mnenaji. Shangwe na vigelegele mpaka afike. Makofi, shangwe na vigelegele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Natumai nyote mko wazima katika huu mwaka mpya. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu, tutakuwa tuombe kwa ajili ya neno. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Yesu, tunakuja mbele zako tukikushukuru Mungu wangu kwa kuwa umetuwezesha tumeweza kuona mwaka uno Baba, hata tumekuwa katika hekalu lako siku ya leo Baba. Nashuka chini mbele zako Mungu wangu, ikiomba Baba ukaweze kunitakasa Yesu, utakase akili zangu Masia, utakase mawazo yangu Jehova. Tazama nimesimama mbele yako Mungu wangu, mimi siwezi lolote bila wewe Masia. Naomba Yesu ukaweze kuniongoza Mungu wangu, ukaanze nami Masia na ukaweze kumaliza nami Jehova. Hata watu wanaenda kusikiliza neno lako Baba, ukaweze kuwafungua masikio yao Mungu wangu, ukaondolee maroho ya kiburi Jehova, bali ukaweze kulishika neno lako na kuweka akiba ndani ya mioyo yao Mungu wangu. Utakapoona mwisho mwema Baba, sifa zote na utukufu ni kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kusoma Mithali 6 kuanzia 16.
Amen. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kitabu ni cha Mithali mlango wa 6 kuanzia mstari wa 16 inasema, kuna vitu sita anavyovichukia Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Katika neno hili la leo limeanza kwa hili neno kuwa kuna vitu sita anavyokuchukia Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa sote tunajua yale mambo ambayo Mungu yayapenda na yale ambayo ni chukizo kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata siku ya juzi hapa tulifundishwa na baba yetu kuwa tusipate tamaa, tusienende kimwili bali tukaweze kuenenda kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisha tukaweze kusikia.
Na viko saba vilivyochukizo Bwana: macho ya kiburi, ulimi wa uongo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena vimeongezeka vimekuwa saba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nayo imeanza na macho ya kiburi na ulimi wa uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa sote tunajua yale ambayo Mungu hayapendi na ambayo yayapenda. Bwana Yesu asifiwe. Na kila wakati tunaelezwa yale ambayo Mungu hapendi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata kwa yako mageni kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunayasikia kila siku, hata wewe yako unayajua. Bwana Yesu asifiwe. Hata yale tunayoelezwa leo pia wayajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni Mungu anatutilia mkazo ili tukaweze kuenenda jinsi anavyopenda. Bwana Yesu asifiwe.
Na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mabaya, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu.
Bwana Yesu asifiwe. Na tumeambiwa pia moyo uwazao mawazo mabaya. Bwana
Amen.
Sio watu wa kuwaza mabaya, bali tukaweze kuwaza mambo mema. Bwana Yesu asifiwe. Na miguu yetu isiwe mepesi kukimbilia dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe wagumu. Bwana Yesu asifiwe. Ukaweza kufikiria mara mbili mbili kabla hujaenda kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena shahidi wa uongo na anayepanda mbegu za fitina kati ya ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yote ni chukizo kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi tusimame na tumwombe Mungu atusaidie ili tukaweze kuenenda katika njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Bali tusiwe na kiburi, bali tukaweze kuyaepa na tuwe na mioyo ya kutaka kuacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Endelea. Mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuambia tushike maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote ambayo tumefundishwa leo ni maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukaweze kuyashika na kuweka makini katika akili zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni makofi kwa ajili ya Yesu. Makofi, shangwe na vigelegele. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Hata kama lilikuwa fupi lakini limekugusa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba usiwe na miguu myepesi ya kwenda katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mlikuwa baridi, kwa nini mnakuwa baridi? Bwana Yesu asifiwe. Katika neno letu la leo tumefundishika vyema. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba tuache ulimi wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Unajua kitu mimi ndo nimefanya alafu namdanganya mwenzako namwambia sijafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa muda sana tusimame kwa ajili ya sadaka. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana Mtakatifu. Tazama Baba, tunakuja mbele zako Bwana, tukisema ni asante. Asante Baba kwa kuwa umetuongoza katika kipindi cha neno Baba. Tumefundishika vyema Mungu wangu. Umemtumia mtumishi wako vyema Baba. Ametufundisha vizuri Baba. Tazama Baba yangu uliye juu mbinguni, tumefika kipindi cha kile cha sadaka. Baba yangu uliye juu mbinguni, tunakabidhi mbele zako Baba. Nenda katakase ukatuongoze Baba. Nenda zilinde sadaka hizi zote Baba. Tunatoa kwa moyo mkunjufu Baba. Wengine wanatoa kwa ajili ya masomo yao Baba. Wengine wanatoa kwa ajili ya kazi za wazazi wao Baba. Nenda kabariki wazazi wao Jehova, ili siku nyingine asiweze kupungukiwa Mungu wangu. Nenda katakase ambao hata hawana Mungu wangu, ili Jumapili inayofuatia waweze kupata Mungu wangu. Tunajua utatenda na utatimiza. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Tolea Bwana, tolea Bwana, tolea Bwana, kuna baraka. Tolea Bwana, tolea Bwana, heri kutoa kuliko kupokea. Heri kutoa kuliko kupokea. Toa sadaka yako ubarikiwe. Toa sadaka yako ubarikiwe.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Moyo wa hiari Bwana anapenda, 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 moyo wa hiari Bwana anapenda.